Mategemeo ni hayo, kwa sababu nimekwambia klabu ya Simba ndio klabu ambayo inayoweka rekodi mpya, yaani inaweka rekodi inavunja yenyewe, si umenielewa?
Ndio.
Nimeweka rekodi ya mimi kufungwa goli 4 nyumbani na baadaye nikaenda kumfunga mtu nyumbani kwake goli 5-0. Nimefungwa 4-0 nikaenda kumfunga 5-0.
Mufulira Wanderers.
Mufulira Wanderers. Nimeweka rekodi katika vilabu ambavyo vimezifunga timu katika klabu bingwa Afrika goli 7 goli 8. Mimi nimo
Horoya.
Horoya, alafu amekuja mwingine akachukua 6. Sawa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa kutoaga mifano tofauti na vile ambavyo nyinyi mnazungumza. Pia nimekushaweka rekodi ya katika kuingia makundi, vilabu viwili nimekusha vingoa kwenye kuingia hatua ya makundi katika njia za maajabu hayo hayo kwenye rekodi mpya hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa vilabu vigumu kabisa ambavyo nimevitoa wakati huo, ikiwemo AS Vita na Nkana Red Devils.
Kwa hiyo Simba leo akifuzu au ikifuzu hatua ya nusu fainali sio jambo geni wala sio jambo la kushangaza.
Wala sio jambo geni kwa watoto wa sasa. Kwa vijana wa sasa hivi bado wanaona rekodi hizo Simba hajazifikia, kwa sababu kuna wengine hapa mwaka 93 hawajui kabisa kama ilikuwaje, hawajui kama fainali ilichezwa hapa, wanahoji mambo chungu mzima, wakati kafu mashindano yao mawili Afrika hawana mashindano matatu. Mashindano ya kafu wana klabu bingwa Afrika, ligi ya mabingwa, pia wanayo kombe la washindi. Baadaye yanabadilika badilika maneno, lakini kombe ni lile lile
Utakuwepo uwanjani leo?
maalum, wala hakuna shaka. Mwenyezi Mungu akijalia uhai mpaka kufika muda huo, kwa sababu mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Kuchukua dakika ya sasa saa 2 sasa mpaka kufika saa 10 ni hatua ndefu hapa hapa. Mnaweza kusikia dakika yoyote miongoni mwetu keshafunikwa. Kwa tatizo gani? Hilo tatizo analijua Mwenyezi Mungu, anaweza kukuzima dakika yoyote. Kwa hiyo nikiwa niko salama najaliwa kwenda, kama sikujaliwa basi ahlan wa sahla, watakao kwenda wananiwakilisha.
Sawa mzee Mtitu. Sawa.
Lakini mategemeo yangu leo ni kuvuka hatua hii, sio kumfunga, hapana. Mimi mategemeo yangu ni kumtoa kwenye mashindano kama nilivyomtoa kakake Zamalek mwaka 2003 akiwa nyumbani kwake, si umenielewa?
Nimekuelewa.
Zamalek nilimtoa kwenye hatua za ushindani mkubwa akiwa bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika, nikamngoa. Kwa hiyo mimi wale Waarabu wanajua rekodi zangu na historia yangu namna gani. Kwa hiyo hata yeye pia tayari jana unamuona kishaanza uoga, anaogopa pengine Chembela akamwaga mwaga chumvi pale mlangoni na nini. Kwa hiyo vitu hivyo kwangu mimi havina shida.